Mtu ambaye anakutazama mida hii kupitia Kayuni TV Online anataka afahamu wewe ni nani, majina yako.
Okay, naitwa Stewart Asajile, ndio jina langu kamili, lakini pia jina ambalo limenipa umaarufu zaidi ni Mbeya Boy, CEO wa brand ya Mbeya Boy na Mbeya Girl ambayo naiuza iko hapa Mbeya mjini maeneo ya Soweto.
Tufahamu kidogo kuhusiana na picha ya hii biashara yako, branding yako, kabla ya hapa ambapo upo leo. Ilikuwaje wakati unaanza?
Nilianza kwanza nilikuwa napenda sana kutumia Instagram. Mtandao wa Instagram ndio umenifanya leo nimekuwa nimepata hiki kitu leo au kuangaliwa na watu wengine wavae Mbeya Boy au Mbeya Girl, kwa sababu nilikuwa napenda kutumia Mbeya Boy Instagram, na nadhani ndio mtandao ambao pia umenifanya leo nimefahamika zaidi na zaidi kuliko mtandao mwingine. WhatsApp imekuja, lakini Instagram ndio ilikuwa nimenifanya ni kama najiita Mbeya Boy, lakini nilikuwa natamani kwa nini na wengine wasiwe Mbeya Boy. Na enzi hizo nakumbuka ilikuwa Songwe, kati ya Songwe na Mbeya havijagawanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni Songwe na mji wote mpaka huko Tunduma ilikuwa ni mkoa mmoja wa Mbeya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naupenda mkoa wote ambao, yani sehemu zote ambazo mimi nazipenda, kwa sababu nilikuwa nahisi ni kitu cha kitofauti kuwa proud kwa watu walikuwa wanasema, ah, mwanangu huwezi kujiita Mbeya Boy. Lakini nikasema hamna, mimi najiita Mbeya Boy kwa sababu napenda mkoa wangu na hata wewe pia ni Mbeya Boy. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndo chanzo kikubwa cha kujiita Mbeya Boy, ni mtandao wa Instagram.
Turudi sasa kwenye kutengeneza hizi t-shirt zako mpaka ukaelekea kwenye kuanza kubrand kwenye upande wa t-shirt na vitu kama hivyo, ilikuwaje?
Ya, nilikuwaga nimefikiria tu ni ile hali ya kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa na chat zake, nilikuwa namtangazia kwenye akaunti yangu ya Instagram. Baadaye nikamwambia mwana, nataka kufanya kitu kama hiki cha kuuza t-shirt zenye logo ya Mbeya ili niwape na watu wengine wawe nazo kwa upande mwingine, na wao pia wawe proud na mkoa wao. Lakini nilipokuwa nafanya vile, nilipomface jamaa akaniambia, mbona unaweza bro? Hiyo issue ni rahisi kwa upande wako kwa sababu una fan page watu wengi, na kipindi hicho nashinda sana mtandaoni, natafuta wale followers, unapata wale followers lipi kabisa afu ambao ni wa Mbeya. Wakisha mtu Mbeya Boy wanamfollow kwa sababu wanaamini Mbeya Boy ina maana kwa huyo jamaa ni wa Mbeya. Lakini sasa utambulisho moja kwa moja nilianza kwenye t-shirt kwa sababu niamini utambulisho moja kwa moja utakuwa kwenye t-shirt ili kumfanya mtu leo ajue kitu gani ambacho kipo, au mimi ninavyokuwa na proud kutoka Mbeya lazima niwe la kwenye upande wa nguo. Nguo yangu nikivaa mwenyewe nakuwa proud zaidi kuliko kawa proud tu kwa maneno au kwa nini. Lakini t-shirt ni kitu moja wapo ambacho kimewafanya wengi pia makampuni mengi ambayo labda yana logo zao ina grow faster. Supreme, sijui kuna nini, Tommy, sijui Timba, yani vitu kibao ambavyo vimetengenezwa huko, lakini sisi tunavaa huku hatujui kama na wenyewe pia walianza kama hivyo. Huenda hata Dubai watu wanavaa, mtu unakuta amevaa issue yenye ina majengo yako Dubai huko au wanayaita Dubai, lakini watu hawajuagi. Ni idea ya mtu hiyo, na mtu kule anaye pia anaendelea kuproud Dubai kwa upande wake kwenye nchi zingine nyingi. Kwa ina maana ndo wao pia, na mimi nikaona kwa nini sifanye pia na mimi kwa ajili ya mkoa wangu. Ndio hicho kikiwa chanzo.
Tumeona mwaka jana umekuwa ukizindua brand nyingine ya Mbeya Boy na Mbeya Girl.
Yeah.
Kwa nini imekuwa nyingine na ni changes kupokea mwaka mpya huu? Kwa nini imekuwa hivi?
Amna, ni miaka mitatu ya Mbeya Boy kwanza nilikuwa na introduce pia na logo yangu mpya, kwa sababu pia nilikuwa nimeona Mbeya Boy ukiangalia ilikuwa imekaa sana kivijana, wanasema kuna watu nilikuwa nawakosa. Lakini kwenye logo ambayo nimetoa mwaka huu au mwaka jana mwishoni, ni logo ambayo haina ubaguzi wa mtu yoyote. Umeona? Yaani mzee, kijana, mgeni, yoyote yule akifika Mbeya, hii logo anavaa vizuri kabisa kwa upande mwingine. Kwa hiyo hiyo ukiangalia logo yangu ina icon ya Mbeya. Kwa hiyo Mbeya icon ya Mbeya inaubeba Mbeya kwa aina kubwa kabisa ya kitofauti na hata ya kimataifa, hata watu wakiamini kuwa brand mpya ndo ambayo pia imenifanya leo, yani chachu ya brand mpya ina maana kuna watu nilikuwa nawakosa, especially wazee wenye rika kidogo, walikuwa wanasema Mbeya Boy, Mbeya Girl imekaa kivijana sana. Wengine walikuwa wanataka hapa wanakuambia kwani usitoe mama Mbeya sijui, lakini Mother Mbeya, lakini nikaona au Father Mbeya, nikaona vitu tunaenda kwenye process nyingine. Lakini hii hata kijana anavaa, mzee anavaa, mtoto anavaa, na kila mtu atavaa, na hata mgeni pia atavaa. Na ni idea tu ya kuamini kuwa mimi kwanza nafanya kitu ambacho nakipenda. Especially ukiwa unafanya kitu ambacho nakipenda, yani utakuwa unakiumizia kichwa na unaweka ubunifu ndani yake. Kwa hiyo naamini pia katika mishe zetu ambazo tunazifanya, ukiweka na ubunifu Itakuwa ni njema zaidi. Bila ubunifu mimi nisingekuwa hapa especially. Kwa hiyo naamini kitu kingine pia ambacho kimenifanya leo nimefika hapa ni ubunifu, na ubunifu pia huo umenisaidia mpaka watu kuamini kuwa jamaa labda na kitu cha kitofauti anavyofanya, kwa sababu mwisho wa siku hata ingekuwa naiga kwa mtu basi ingejulikana, lakini huwa siigi kwa mtu. Nafanya kile kitu ambacho ni ubunifu na ni kipawa ambacho labda Mungu amenipa mwenyewe. Sometimes naweza nikafanya kitu ambacho mimi nikachukulia kawaida, lakini mwingine akaona da, jamaa mbona unafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo especially kitu kama hicho niliamua kufanya, nimetoa vikombe, kofia, t-shirt, nguo za watoto, sijui slippers zile, sijui track, full track, gauni, nimetoa pullover za aina nyingi tofauti tofauti, za material tofauti tofauti. Yaani nilikuwa na vitu vingi ambavyo mpaka sasa hivi pia naingia mwaka 2020 na vitu kibao ambavyo naamini watakuwa wanaona kimoja kimoja tu kinatoka, kimoja tena kinatoka, yani hivyo mpaka kunafika pia kipindi wenyewe wao watajua kitu gani ambacho Mbeya Boy amekifanya na mpaka sasa hivi amefika sehemu fulani. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya kwa huu mwaka pia. Niambie tu watu wasiendelee kuchoka kunisupport au wasiendelee kuchoka kuniangalia, especially kwenye upande wa branding. Na pia nipo tayari kufanya vitu vingine pia kwa ajili ya mikoa mingine na Tanzania kwa ujumla. Kwa especially pia Instagram natumia Mbeya Boy na Mbeya hash boy ndio jina langu ambalo Instagram natumia. Pale utapata kazi zangu nyingi ambazo nimewahi kuzifanya, watu ambao nimekutana nao, challenge nilizowahi kuzipitia, kwa sababu nimeanza nikiwa niko zero mpaka leo niko sehemu ambayo sio mbaya sana. Nimefika sehemu ambayo lazima nimshukuru Mungu kwa hiki kitu ambacho amenipa. Pia kitu cha ambacho pia namshukuru Mungu zaidi alichonipa ni watu. Watu wamenipa, watu wengi wananiangalia, wanataka kujua Mbeya Boy anataka kufanya nini. Hicho tu pia namshukuru Mungu, kwa sababu sijui kama ni jambo ambalo mimi ningeweza bila yeye, kwa sababu yeye mwenyewe pia ndo anayejua kwa nini amenifanya niwe hivi. Kwa hiyo pia kitu kingine, usisahau kunitafuta au kunicheki kwa idea yoyote. Mimi mtu yoyote akiwa na issue kama hizi, mimi nipo tayari kumsupport kwa namna moja au nyingine. Na namba zangu za simu ni 0762 44 62 65. Ya hiyo inapatikana WhatsApp na kawaida ndo namba ambayo naitumia sana. Pia nina Tigo, lakini Voda sana sana tunapatikana muda mwingi. Na niombe tu jamani, vijana wenzangu wote, ndugu yangu yoyote anayenisikiliza, jaribu kufanya kitu ambacho nakipenda kwenye maisha yako. Hicho ndio kitu ambacho kitakufanya wewe ufike sehemu. Ukifanya kitu ambacho haukipendi, utakuwa unapoteza muda tu, kwa sababu hicho kitu hauwezi kukiwekea malengo kwa sababu haukipendi. Lakini kama unakipenda, utakiwekea malengo mazuri na utakuwa unafanya yani kutoka moyoni. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha muhimu ambacho nataka niwaase baadhi ya vijana au ndugu ambao wanaamini mafanikio yapo kwa ajili ya kufanya labda kazi nzuri au nini nzuri. Unaweza kuwa na kazi nzuri lakini kumbe hata haikupi maslahi yoyote wala hata wewe huifurahii. Upo sehemu kwa ajili ya maslahi lakini kumbe hapana. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuifurahisha Tanzania na wana Mbeya na kuacha alama. Pia kitu kingine tujifunze pia kuacha alama kwenye, kwa sababu tunaamini dunia tunapita. Hakuna ambaye atabaki milele. Kwa hiyo unapokuwa wanasema mimi wanapenda pia kutumia msemo mwingine, tumezaliwa kwa ajili ya wengine. Nikiamini kuwa wengine ndo hao ambao ni kama wazazi, marafiki, ndugu, watoto wetu. Yaani wewe ni mtu mwingine. Mungu alimuumba tu, alimzaa kupitia wewe, lakini yule ni mtu mwingine. Ndio maana leo najiita tumezaliwa kwa ajili ya wengine, nikiamini kuwa kila mtu afanye kitu kwa nafasi yake kwa kuamini kuwa aache alama sehemu ambayo anatokea, sehemu yoyote katika jamii, katika familia, sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support yenu. Mungu awabariki sana. Kayuni TV, thanks for support. Usiache kuangalia hao jamaa wanafanya kazi nzuri sana. Kayuni TV, asanteni sana.